Mr. Selfmade ni aje?
Fiti fiti.
Majuku kwa aje?
What? Njeve tu, lakini kwanza nataka nianze kukutandika. Sijui kwa nini hii kitu imenisumbua sana.
Yeah.
Hii word umeshinda ukisema ya ati msee mwenye ana commit kama tuseme hiyo mada ati ni kwa sababu ako na kitu ya nini, like kama nitakushoaje venye unasema like
Yeah, power. Nilikuwa nasema femicide is a power thing. Homicide zote, they have an element of power where if you think you can get away with it, you do it.
Sasa mi nasema ni kwa sababu mtu hana kitu ya kulose.
Yeah.
Ndio mtu yeye anaweza kuwa ni wa Ruto, lakini juu sina kitu ya kulose mi sijali. Si ni kama wase wenye wana commit.
Yeah, hiyo tulisema hiyo kitu moja, tulisema conflict between a man and a man on the street, si ndio? These are two strangers, eh? Nilikuwa nasema never start a war with a stranger because the stranger might have nothing to lose. Sawa, tumeget hiyo? Yes. Then tutoke hapo tuende kwa lover and lover. A lover and a lover, there's normally the power dynamic where u lover moja ule anachapa u mwingine ana feel some sort of power, some sort of I can get away with it. Yes, vile umesema self-made, mtu anaweza slap Charlene Ruto, but will you get away with it? You understand?
Lakini kama sina kitu ya kulose naweza mslap juu mi sina kitu ya kulose.
So that goes back to ile kitu nilisema mbeleni ya having nothing to lose, but most people have something to lose. So why do rational human beings who have something to lose still commit crimes? It's because they expect to get away with it.
Yeah,
Does that make sense?
you actually, if you're married
Sawa.
Hmm?
to Charlene, you have something to gain.
Yeah, you have something to gain.
Yes, then it's the other way around now.
Yeah. So nini, so I think unakubaliana tu na sisi hiyo, 'cause hiyo part, yes, having nothing to lose tulisema.
Haiko sawa.
Nilikuwa nasema one of the reasons why you should never start random fights, 'cause wase kuna mistake naonaga wase wanadu, msana ishia gym siku mbili, msana fura, alafu anaamua anaweza fight, alafu iko yes, a fair fight you can fight, but the streets are not fair.
Okay.
Utafight tu msee, hata unza chapa msee na ishie, alafu when you least suspect it akukujie na atakustab, na anaweza kustab design ingine, you can stab him back, nyi wote mdedi, but yeye by the time alikuwa na kustab he had nothing to lose. Acheki.
Yeah, because never start fights with a coward.
So yo, yeah, alafu hiyo time si ndio mpaka nikapatia na ile saying ya kijaka ya jakuodho yedhao, like unacheki, like kuna the guilty are ready to fight, unacheki.
Mwa
So lazima ufikirie hivyo.
Basi.
Alafu vile ilikuwa 50 Cent alisema, I think quote pia 50 akisema like people who are winning in life never start fights, eh? It's people who are losing in life ndio waanzishaga vita.
Oh, if I shoot you, I'm brainless. No, if you shoot me,
Yeah, ile ya Jay-Z hiyo, yeah.
Yeah. Yeah.
Yeah, if you shoot me you're famous. Yeah. Mr. Reinhard ni aje?
You need Reinhard Bonnke.
Fiti fiti.
Unadai aje?
Sa situation ikifika unafaa ufight au usifight pia, because kuna situation kama ile Kenny Rogers
Z protect, protect. Yeah.
ile you don't have to fight to be a man, but sometimes you gotta fight when you're a man.
Yes.
Yeah.
Ukumbuke hiyo video ukisikiza vizuri utasikia tulisema the only time you're supposed to fight is to defend yourself, but starting fights, you see, when you're starting a fight you're not defending yourself, you are starting a fight.
Makes sense, yeah.
So you have a choice between do I start this fight or do I walk away? And if you walk away, 9 times out of 10 you live to see tomorrow. If you start that fight, even with the pettiest, even with the smallest human being, always end up ukidedi. And the worst thing about life is also the best thing about life, the fact that tomorrow is not guaranteed. So utaanzisha tu fight na kamsee fulani, alafu kamwe, hey, niaje huyu msee, wacha mi nimdunge kisu, wacha mi niende Kamiti, 'cause after all I have nothing. Vile tu self-made alikuwa anasema hapo, this person has nothing to lose.
Ama kesho kuja na acid.
Unaona the same thing ulicheck ile joke tulimake hii joke tukiwa na Rapture Mazi. Hii joke nilikuwa na make nasema tunaweza kufight na msee alafu amue kujikata damu alafu akuweke hivi, naturally utaogopa.
Yeah.
Yeah, unacheki. So kuna hizi vitu zote lazima uangalie.
Nilikuwa nasema, oh, yeah, hiyo ndio nilikuwa nasema like hakuna mtu ushaona ameshika chokosh mashati.
Yeah.
'Cause unaogopa ako na shonde.
Unaogopa na kuna hiyo element ya shonde, kuna element ya
Hata syringe.
alafu chokosh na wewe chokosh kuna nothing to lose, you have everything to lose.
Yeah.
Tomorrow you have Plans, you have what. So sikuwa nasema 'cause kuna kuwaga na hiyo element you have to be a man, and I think this is the difference yetu hata na Black Americans waga, the fact that sisi in our culture, African culture, walking away is not looked down upon. Like in the American culture, mu feel like you have to prove like I'm the shit, who you trying to fuck with, I'm different. Nachiki nilikuwa sema like majuzi kuna hiyo video moja, mtu akienda kwa Twitter yangu utapata hiyo video.
Respect.
Kuna video moja ya ka light skin dude fulani kakiambia msee like, I'm not that type of nigga, I'm different.
Chua.
2 minutes later alikuwa amelala.
It was in a different place.
Kwa alitandikwa, kabla atoe gun alikuwa nafikiria ni movie. Kabla atoe gun huyu msee mwingine alikuwa shatoa, akamchapa na akamwacha hapo.
Papa.
Acheki, but in that setting if he'd walked away he'd still be there today. But the urge to prove something, you have nothing to prove. Musemaga if I want to do no, I'm a dude, muendaga tu mbele ya mirror naangalia naona it's still there, naishake kidogo. Like I don't need to prove anything more.
So nothing can provoke you kabisa kufight kabisa, hata mtu akwambieje na mdomo.
Yeah. I don't know.
Verbal.
And verbal, like nah.
Nah, what
Like ukianza kuingilia mtoi wangu maybe nacheki, but hata wife ndio expect tutembee tu, let's just walk away, there's no need.
you want you know.
Hmm?
Hautakuwa pale useme wewe ni mtu wangu.
I'm not that ni your wife. Zi tuishie jo, tuishie tu tuisolve huko. It's the same thing vile susemaga mtu wa miraba minne akispank wife wako, what are you supposed to do? Hata kama wife atafikiria wewe si man, unaishia tu kozira hii itakutandika.
Mi akimspank you guy. Ajaribu amspank. Nasugua tu wife yangu namwambia twende.
Yeah, 'cause hakuna haja ya kuprove.
Naambia pole kwa maumivu.
Yeah, tuishie tu.
Kuna video moja niliona hiyo, msee alispank demu wake akiwa anatembea, afu msee muscular akamfuata, kumfuata akamfuata, jifanye nimekustua, jifanye nimekustua, jifanye nimekustua. Sijui kama ushaiona ya American Indian hivi itwa Arjun.
Yeah. Oh, yes, Tiana. Yeah. Yeah. Oh, okay.
Sasa wife wake akamwambia, How can he spank me?" Akamwambia, "Go, go, go protect me." Akaenda akamjia juu na mdomo, but hakumpiga. Afaka akamwambia wife wake, "He's scared, he's scared."
So nini, so Reinhard, sisemi nini, ukitaka vita chapana vita. The only thing ni jua that something worse than what you expect can happen. Una understand? Like every fight fikiriaga, yes I can win, but yes I can lose. So as long as you go with that, because even tunangoja fight ya Anthony Joshua na nani, si ndio? Anthony Joshua wanaenda kupigana na nani? Na Ngannou very soon, and one of them might win, the other one might lose. This in February this month kutakuwa na Fury versus Usyk moja. So lazima ujue ukiingia pale kwa hiyo ring, in the ring of life, there's a probability you might lose. So as long as you have that in mind, I think you can fight if you want to. But alafu ukifight lazima ujue wewe una fight ukitaka kushinda uende home, but kuna msee mwingine amekubali kufight nyi wote mwende kwa grave, ama kufight aende jela.
Yeah.
Unaona sasa mna fight 'cause wewe utakuwa na limitations, utamchapa aanze kubleed, walk away, si ndio? But will the same guy walk away? Wache kile kitu namaanisha.
Yeah.
Yeah. So yeah, but mi nimekam kufind out in life, 'cause nikiwa mtoi nilikuwa na fightigi sana, and like I look at myself compared to my brothers, I used to fight more than them, yes, and I just stopped and I lived my life, and nikakam kunotice a lot of conflict you can just walk away. But mtu taka kuonyeshaga mtu like mimi ni the whatever, yeah.
Yeah.
Mwafu leo Oslo nimeona msee amedrive na Tesla mazee hadi ndani ya maji, nimeshindwa form ni gani?
Yeah.
Tesla mpya mazee ndani ya maji imezama, but wametoka. Sasa sijui kama alikuwa anatry commit suicide, hata sielewi form ni gani, but imedrown ala.
Ati nini imehappen?
Msee amedrive Tesla ndani ya maji.
Yeah. Oh.
Amekuja tu vizuri, unaona vile mtu anadrive kwa highway alafu naingia tu kwa maji direct. But sasa kuna wale wase
Yeah, inaweza kuwa ni zile tunasemanga zinaitwa nini? Intrusive thoughts. Zzzz.
Should I?
Shuda.
lakini kitambo utoke kwa seat belt alafu maji nini mlango wa gari sinakataa kufunguka huko ndani ya maji ni struggle mas.
Yeah.
Kitambo utoke hapo ndani ni afu walitoka alafu kuna Hasa wana swim, lakini wazungu wanakuwa weird.
Oh, but aliweza kutoka. Oh.
Sasa ni winter mazee, imagine kuna mtu ana swim saa hii, walikuwa na swim, kuna hizi boats zinakuwaga na sauna ndani. So watu wanaenda kwa maji, wana swim swim, wakisikia baridi wanakuja kwa hiyo boat kuna sauna ndani. So hao ndo walikuwa hapo waka nini. So sielewi wazungu wako tu na vitu weird. Maybe alikuwa anatry commit suicide alafu maybe akachange mind maybe.
Oh.
You never know.
Okay. Alafu
Ama unajua pia na maybe hii Tesla inawachocha sana hivi. Nafikiria kuona kama vile inaweza do huko chini.
Yeah, alafu nini tukibonga juu history ya fights, kuna vitu mbili Willem ametuambia. Willem ametuambia Fury versus Usyk has been postponed because Fury got an injury leo. Ndio naicheki hapa, Fury got a cut. So imekuwa like I feel bad for everyone involved in this huge event and I'll work diligently towards the rescheduled date once the eye is healed. So yes, he's furious about his eye.
He's furious.
Alafu apart from that, pia nani akasema, Willem amesema kitu ingine hapa, amesema I'll not advise anyone to fight. My close friend is serving a 5-year term hapa. He was protecting some girl who didn't even turn up for his defense as his witness. Willem yuko Brito. Unacheki? Walk away, man. Walk away. Walking away is whatever. Like,
Yeah, it's a hard thing to do because you utachukuliwa kaa coward, but hey.
yeah, it's a hard thing to do. The same way mi ukiniuliza nikishia place kama tuseme States hivi, eh? Alafu nimepatana na someone in the States, akino mseka on Sunday niambia like, hey, kuna clubs mbili tunaweza enda. This is an African club, plays African music, and this is a club that plays hip hop. Which one do you think I'm going to?
Africa.
African. Because niko sure pale nikikanyaga Nikes za mtu haitakuwa tuanze vita. But ya States by accident nikanyage Nike za raiyaa fulani itakuwa like already kwenda jela. Niko like, ah, buda, like yo that ignorant whatever yao si understanding.
No, what you want?
Na mimi mse napenda hip hop sana, but kuna hiyo ignorance ingine ile sita I understand. Unajua like hata nikisikiza rap, kuna time usikizaga rap nasikia some very dumb shit, eh? Alafu like back in the days it was all entertainment. You understand? Like sikuwa na till nikam nione like adults actually do these things. Like watu huendaga, unajua hiyo time hakukuwa na internet, so hatukuwa tunaona like the level of violence ile will happen towards bullshit.
Yeah.
Kama hiyo nini, hiyo tweet ya whatever, I think sijui kama naweza ipata, but kuna hiyo tweet nilitweet majuzi, maybe 2 weeks ago, yeah, like msee akishutiwa like I'm different. You know you're not. The only reason nafikiri uko different is because you have a gun. Otherwise, in another situation you just walk away, and there's nothing wrong with walking away.
Yeah.
Acheki, like hakuna chochote kibaya na kuwalk away, but kuna hiyo story. Kuna nani tena? KK hatukuoni. Alafu Selfmade, unajua best yako Kish iko around, eh?
Yeah, iko around tumeongea naye leo asubuhi ya.
Yeah, wacha tuta try
Kish.
Hiyo ni globe trotter fulani sahii ameamua kufocus nini kutravel na kudo my YouTube videos.
kumtafuta. Oh, okay.
I think kidogo atakuwa amechorea mboka sasa. Kitu alikuwa anangojea ni passport na venye ameshika passport sasa sahii ni kutembea tu dunia sasa.
Wacha tuta nini? Alikuwa ameniambia ni mtafuta akikuwa huko. Wacha nda try kumtafuta ni check ni aje.
But naheshimu sana hii passport ya Kenya pia inaokolea basi. Watu wanateseka tu. Unaona passport ya Nigeria I think ndo the worst sahi. Kuko na passport ya Nigeria msee hata kutravel ni ngori.
Yeah.
Hata uweze enda place. Kila mahali unaenda unakaziwa. So for traveling purposes hayako fit.
Wacha nicheki KK ametu nini?
Ni Ann Maina anasema one fight of a Kikuyu man cannot walk away from kuitwa kehe.
Kuitwa Kehe.
I am siunit.
Ah. Ina depend nani amekuita hiyo Kehe.
Siunit. Ah, mi kuna vile because I know that ukiniangalia hivyo uone kama hiyo ndio kitu inaweza ni demean.
Yeah.
Ni feel demeaned. Nitaona like, ah, you come back again. Come back again.
Kuna
So nita hurt but nitaenda kaa nimeinamisha kichwa.
cause ina depend nini ina depend nani amekuita hivyo hiyo jina, cause let's say the onset tumetoka kubonga juu yake anaitwa Fury. Fury is unajua ni a gypsy, yeah? If I'm not wrong, gypsy most probably. If you had to put a gun to my head, don't get circumcised, ndio? So Fury akikuja hapo akuite kehe, ukitaka kumfight wewe ni mjinga. Juu yeye mwenyewe ni kehe na atakutandika. Acheki, so I think it's Yeah.
Kama kehe.
Yeah, hii nini?
Where
Kwani nilitweet when? Nimetry kuitafuta sijaiona. Inakaa
Lakini words haiwezi change mtu.
sijui nilitweet when.
So mtu hata akikutukana haija change venye uko. So wewe unakaa tu.
Yeah. I think alafu hiyo nini ya nini nilikuwa nataka kusema hiyo ya Ann, it depends ni nani amekuita.
Kuna vitu zingine haimake sense.
If it's someone who can whoop you, there's nothing you're going to do about it.
Yeah.
Like unajua nila kuulizanga what you gonna do about it? You go like nothing.
Nothing.
Yeah, there's nothing you're going to do about it. So
Nani KK ni hiyo ni pressure cooker.
yeah.
Oh, hii ni chai tu.
Yeah,
Ni ka maji natengeneza.
yeah, KK, uko area gani?
Yes, morning.
Ni chai.
Niko hub in China, so hapa ni asubuhi bwana.
Jesus, yeah.
Just like China, yeah.
Oh, uko China? Oh, China unadu?
Ah, mi ni student tu.
Oh, una learn nini?
Yeah. Ah, nuclear physics.
Oh, damn, so damn.
Yeah, okay.
Buda jo ucheki.
Okay.
Ushacheki kuna hii nini fulani nilishare na kina Rapture na Ian. Sijui kama umeiona. Kuna huyu msee hapa Kenya amekuwa akimake jokes, anaingia kwa matri alafu anaanza kubonga Kichinese. Ni funny 'cause tuko sure abongi Kichinese but anabonga na hiyo intonation. Ushaiona? Hata kwa TikTok ni bigi sana.
Ah, sija watch but although mi si fan wa TikTok, so maybe nikipata nini later I'll go and try and see
Yeah. Yeah,
kama ni Kichinese ya ukweli ama ni hizi tu za
'cause I think the only thing amemaster ni hiyo intonation ya Kichinese. So anaingia pale kwa chen chon chon, na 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 na, alafu ni katikati ya Waafrika. So unaona watu wamepasua. Kila mtu ana turn kwa anashindwa huu ufala ni nini. So kuna moja amedukwa matri ni funny, hiyo ndio nilishare na nyinyi.
Yeah.
Uliona?
Yeah, ni check.
Alafu kuna ingine sasa cause mimi sikuwa najua ni Kenya till ni either Kenya ama TZ. I think ni TZ. Cause ukienda hapo unaona hashtag Tanzania TikTok hashtag ni TZ eh?
Ni TZ.
Hashtag Kenya TikTok.
Yeah.
So moja ni funny, yuko nje, ni kwa university, yuko hapo nje, alafu amevaa mpaka hizo vitu za Kichinese. So naiko ching chong chong, alafu imekaa ka Chinese vile ma Chinese ukaga chini. Hiyo kitu ni funny, ni funny sana jo. Yeah. So China kukoaje jo?
nitatafuta.
Umekuwa huko miaka ngapi?
Ah, hii ni mwaka wangu wa pili, nimeingia juzi.
Usha learn the language?
China kwenye niko saizi, oh, in the process. Kuongea Chinese kuongea si mbaya, lakini the character part is the issue.
Yeah.
But yeah,
Ati inakuwaga hiyo alphabet iko na 1,000 nini ama? Ni 1,000.
iko na more than 2000 characters.
Oh, okay.
Yeah, so yeah, hapa niko side inaitwa Harbin. It is one of the northern cities.
Oh, okay.
Temperatures hapa saizi naona negative 28, so tuko sawa tu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Hiyo ni nini? Yeah, but nini ni China ni country moja interesting sana 'cause ukiangalia vile si imedevelop sana, eh? Ukiwa on ground kuna kazi
Ah, huku Kenya tutafika huku maybe I don't know which how many centuries.
1,000 years, eh?
Niko baya. Everything here is very developed.
Na sasa na vile wewe ni Mkristo unaendaga church wapi na huko hakuna church?
Boss, hapa church hakuna hata juzi I was because it was my first December to be here last December.
Yeah.
Mambo ya Christmas hapa watu watambui, ni nyinyi peke yenu mnatambua.
Si uamue tu chukue Bible uende katikati ya streets za China huko. Kutoka leo nimeamua. Sasa unaisema na Kichinese. Lazima niwaokoe. Unaweza inuliwa.
Huko church zinakuanga illegal.
Boss, hapo utabebwa.
Yeah, like foreign religions, those two.
Church iko,
Yeah. But
church are there but iko they are not into church sana.
alafu pia hauko allowed kutry kuconvert watu, si ndio? Especially watu hii, eh?
Hakuna kitu kama hiyo.
Yeah. Yeah. Yeah,
Okay.
Okay, the only conversion here is towards technology and development.
hauko allowed.
Hiyo tu ndio naweza kubali.
Yeah. But ukienda pale kuambia mtoi technology is evil, itakuletea shida jo. Jogu, ni afya?
Fiti fiti mwaf ni aje?
Hagare kukoaje?
Ngari kumetulia. Winter inaishaisha sahi.
Yeah. Oh, winter inaisha, eh?
Yeah, inaisha in the next 1 or 2 weeks.
Oh, okay. Yeah, so unawikaje?
Nilikuwa nataka kuchangia kuhusu hiyo topic ya kufight. Nimekuwa tempted nisijoin, but kufight imenikumbusha the last time nilifight.
Yeah.
Nilikuwa I think class 7 na nilifight juu msee alitusi mama yangu. Then ikakuwa kesi bigi, kupelekwa kwa headmaster. Of course niliambiwa nilete mzazi. And then mama yangu alikam, so nikaulizwa kwa nini ulifight, like na head teacher hapo, kwa nini ulifight? Nikasema juu alitusi mama yangu. Mama yangu akasimama akaniambia, hebu angalia mgongo, hiyo matusi alikutusi imejiandika hapa. So ilikuwa like the only person nilifight for ndio ananiuliza hivyo.
Yeah.
Saa hii there is no reason, hakuna reason naweza fight saa hii, no reason, especially juu sina mtoi. Maybe nikiwa na mtoi naweza change, but saa hii hata dem hata kuwa nafanyiwa nini, pole jo.
Yeah, 'cause ukakuja ukarealize that you actually fight for your own ego, not for who you think you're fighting for.
Yeah. Cool.
Si ndio?
Yeah.
Yeah, kutakuwaga na hiyo element ya nini. So nani ndio uko the land of Chinese? Ma Chinese uko una fight kung fu na watu KK.
Ah, hapa hakuna story kama kung fu. It's just okay in the normal life outside. I won't hiyo vitu, but when you go deep into their shrines and the rest, ni unaweza ipatana na hapo unapata wa Chinese wako na kitambi buda.
Yeah, najua. Hakuna ile zile za rapture za snake in the eagle's shadow. Yeah, hizo ziko.
Movies versus real life.
Yeah. 'Cause hiyo snake watu waliwatch Weekend Update wakiona hiyo snake in the eagle shadow inanimaliza hivyo.
Different, yeah.
Ni juu tumejua Rapture for 15 years na hii story ya snake in the eagle hiyo waga amekufa nayo.
Hata hujaisikia. Yeah.
Yeah, snake in the eagle shadow. Oja. Hiyo waga tu, hiyo msee akibonga juu ya kung fu waga lazima ikuwe snake in the eagle shadow. Yeah. So waga naifind ikiwa nini? Because nakumbuka tukiwa toi we actually thought that was real. Tuko naendaga pale tunawatch hizo maujinga. Alafu nakaa mna notice mafala hizi fight. Najua like wanaendaga MMA.
Hata huko bar fights hazikuwagi ni synchronized moves.
Yeah, kunaga hizo nini. Yeah, hizo raiyaa waga zinachoma kuchoma. So yeah, snake in the eagle's shadow.
Okay.
Nani? So Reinhard, unachiki vile tunaangalia Reinhard na nini? Uko sleepy aje?
Sahi naona.
Unaona vile anakaa sleepy jo, anakaa jo. Buda. Ama ulikuwa juu ya mavitu? Yeah, unajua tunakuangalia na ki 75 inch, eh?
Hata ameminimize screen.
Ame minimize nini? Zoom, zoom, zoom tuangalie macho je. Yeah?
Yeah.
Unajua Mombasa kuna ugonjwa wa macho.
Oh, uko coast?
Red eye.
Eh,
Oh, uko coast. Nakuja coast, nakuja coast 29th, eh?
29th.
So kuna nini anaitwa nani?
29th after.
Unajua ni Chucho Manchis, eh? Chucho Manchis Oliver ametuorganizia dinner kwa inaitwa nini zile? Ni thao, inaitwa thao. D, ama ni do.
Do.
Okay, si thao.
dao dao dao.
Ni dao.
Thou shall not call it like that.
Eh,
Wewe unasema do na wewe unasema dao. Ni?
ni dao dao.
Ni dao. Okay.
Yeah, sit down.
Mm.
Yeah, ametuorganizia dinner kwa dao. Yeah, so Oliver, sijui kama umetujoin leo but a big shout out kwako.
Okay. Thank you. Thank you.
Yeah, so tutakuja ni tunafika huko ni Feb, whatever.
In which side of?
So kwa wase wengine wajue hatutakuwa na Dudovnare because the fact that yuko radio na hajapatiwa leave. But the next trip tunachukua maybe outside nini tutakuwa na yeye.
Yeah.
Dudovnare waga na 9 to 5 jo. 9 to 5 inakuja na sheria.
Mtafanya live.
Yeah, tutafanya live. Tutakuja Thursday but Friday tutafanya live tukiwa na Mombasa. Alafu apart from the live in Mombasa tutatry kuona kama tunaweza shoot podcast kwa hiyo dao ama whatever, because na ile sema ataulizia onekana anaweza kubali.
Eh, itakuwa ngori.
Itakuwa ngori because inajaa sana, si ndio?
Mm.
Yeah, inajaa sana, niko sure because kuna watu wanaingiaga hapo juu akihope, oh, damn, hapa baada hapa tunataka ngono. So itakuwa hard but tutacheki. Yeah, tutacheki.
Mwaf,
So but tunakuja na look forward to it. Mr. Ian hapa of course pia na look forward to it. So Jinaro Kabue, asante for the super chat, si ndio?
Yeah. Thank you.
Yeah.
Thank you. Snake in
Anthony Mwaura alikuwa anasema sasa ni ikifika ni kuandika Chinese, si hapo ndio shida na lawama. Then if alafu pia Anthony Mwaura alikuwa anasema if you can't whoop me I don't care, tuko first 21st century.
the 21st century. Yeah.
Yeah. Like hiyo story ya vita naifind nini sana because unaonaga people are quick to anger at the wrong people, eh? Like you'll find a lot of people wale wana work place kama Inda, ana spend the whole day being disrespected na employer wake, but as soon as amefika home anaanza kuchapa wife. So kuna kuwaga pia na hiyo misplaced anger where you transfer your anger to the wrong person.
Yeah. Oh, yeah. Unaenda kwa sa dominance.
And yeah.
Yeah.
Kuonyesha you are the dominus.
Yeah. Domina.
Mwaf, mwaf.
Oh, the dude is a na. Yeah.
Hiyo interview ya Steph Capella mazee ilinibamba juu huo msee ni kama nilikuwa najiona. Sasa something funny,
Yeah.
Oh,
kuna story yangu nikiamua kufunguka ndakuja niangusha.
Funguka. Oh, tutishia na hii kufunguka yako.
by the last time by the early drop a very good interview, self-made.
Funguka.
Kuna unaona
Yeah.
Alicheck your story.
kuna wacha nikushow sasa, unajua ndaharibu, but okay, nimepitia the same thing na nani na umse hivyo hivyo.
Yeah.
Hizo maswali nilikuwa namuuliza, nilikuwa na wish ningekujibu juu najua majibu zote cause nimepitia the same thing. Tu, lakini sasa yangu si kama mimi sikufungua macheni hivyo.
Hey, US waga serious. US hakunaga, najua like lazima ujue US ni different bana. US ni ile system haichekagi. 'Cause kila mtu anajua yeah, ni system haichekagi na mtu.
System ya facts.
Lazima uchapo hizo manini. Si hata unaweza taka kuona photos za nani? Sijui kama ashafikishwa Boston. Ashafikishwa Boston. I think angekuwa amefikishwa ingekuwa kwa news za US.
Kang'ethe, Kang'ethe.
Yeah, Kang'ethe. Yeah, but lazima uchapo hizo chain. Unachapwa hivi, alafu hicho kimoja kinaenda chini. Yeah, hizo si ndio walikuwa wanatumia pia kwa slavery. Unajua hivyo?
Yeah.
Si afadhali mniue basi, afadhali mniue.
Kwa runaway. Inakuwaga so easy kusema hiyo afadhali uniue till you have to face death. Eh? Death is Buddha.
Lakini
Usisahau death inagoigi against your nature.
lakini
Your nature, the number one thing ni self-preservation. Sawa, Mr. Self-made. That's why wase huenda kwa jela wanaolewa. Huyu mse olewagi juu anataka kuolewa. Yeye huolewa juu ya self-preservation. Je hivyo?
Yeah.
Like hiyo ndio the first thing na nature ni ku self-preserve.
but unajua watu wameumbwa different, so kuna msee kaa mimi niko willing afadhali ni dead kuliko ni succumb to some certain things.
Unaongea tu, haujai face hiyo kitu. Siongee, ushai face death?
Mi nime ai,
Have you ever faced death?
mimi mara mingi sana.
Yeah.
Sasa mimi unaona hiyo ya Steve Simple Boy anasema ati alikufa akafufuka. Sasa mi yangu I think I've been to hell and back mara kadhaa. So na yangu si kipindi by the way. Ni kweli ni venye sasa story zangu sasa hivi kuzicompile sasa kila mahali but ni mingi.
Anthony.
Anthony Mwaura, leo umetujoin aje jo? Unatuangusha considering wewe ni mtu wetu wa nguvu. Umetujua hii miaka yote. Leo umetujoin na nini? Yoda, ni aje?
Ah, niaje wazito.
Sema sema.
As someone who's traveled different galaxies, una believe kile msa anasema that amekubali kifo.
Ah, everybody fears death, bro.
Mbona nika
Eh,
Kuna situation yenye hauna choice hujachagua. Mwafu naweza kupea tuseme moja. Kuna time France tulikuwa tumeenda canoeing. Sasa hiyo boat yenye tulikuwa kwa kila boat tulikuwa tunakaa watatu watatu. Sasa kuna nini kama waterfall fulani yetu ili capsize tukaanguka kwa maji. Sasa kama hapo utaita Mungu mgani bro? Uko mimi hata nilikuwa nangojea tu saa ni dead. Ushai swim, umeswim mpaka umechoka, maji yenyewe ni baridi, ilikuwa ndo winter inaenda kuishaisha. Yaani unatamani hata upate kanyasi ushikilie because umeswim kila kitu umechoka. So mi kitu nilikuwa nimeamua saa hii na nilikuwa tu na float kwa maji, yani unangoja tu dead juu umefanya kila kitu. Sikuwa najua kama kutakuwa na helping hand somewhere. Finally ilikam. Na hapo nilikuwa jiuliza mbona mtu kidrown vitu zinatokaga kwa mwili, hata kila kitu ilitoka, but time walikuja kunisave siku nini, like hata sikuwa na nguvu ya kuingia, but walinishika wakaniingiza kwa nini. But for example hiyo ni moja. So hebu
unadai au kupata
But
angalia hiyo eh?
straw.
zi unajua hiyo example unapatiana ni kama ile example ya wase walikuwa 9/11, wase walikuwa huko ma 99th floor, 100th floor, kukaanza kwenda vibaya, wakaanza kuruka building. That's different from a situation where you can actually save yourself. Unaelewa? So ndio nakwambia saizi mse ameishia like an American jail, eh? Kuna mse ana make noise, sijui ni Yoda ama kuna mse ana make noise.
Ni Yoda.
Kuna mse ameingia like an American jail, alafu anaanza kuharasiwa, na since anajua maybe tomorrow will be better, what do they end up doing? Wanakubali harassment. It's easier said than done.
Sasa mwafu. Okay, ni vile wewe ni juu, lakini wewe ukiniona mimi sijawahi shikwa kwa maisha yangu. Ama unafikiria sijawahi kuwa kwa hiyo position unasema? Ndio nakwambia mimi kuna vitu siwezi fanya. I think si kiburi lakini kuna vitu mimi nimepitia na yes, si, eh?
Buda, hujai enda na American jail buda jo. So tulia, sikuja hapa na za ovyo. Ka ulienda jail ya Europe, I see jo. States ni different jo. Endaga tu National Geographic pale uonege the world's most dangerous prisons. Uone.
Anaitwa Ross Kemp.
Inakuwa mostly jo ni States jo. Unajua hivyo?
Anaitwa Ross Kemp, eh?
Yeah, unaget hata raya za tattoos extra zile nikaa zime lose hope in life, mostly ni States. I don't think Europe utapata watu wengi wamejaza matattoos kwa sura kama States. Ile raya iko sure tu, yani life yake yote tu ni like Buddha.
Mara Salvatrucha. Eh? Eh.
I think hapo States inakuwaga like the land of dreams, vile musema, and nightmares, like both. Saizi kuna kamkenya fulani saizi kako States tu, hata saizi vile tunaongea kale kako na deiki kwa rasa kana molestio na kalitoka Kenya. Alitoka Kenya na anangoja, ana hope ata survive apelekwe airport arudi Kenya.
Living the dream. Living the American dream. Eh?
Auone na vile tukipiga hii story, which tukipiga na Steph nikimuuliza, Buda, kuna mtu alitry kuwa wife? Kwa si. Kwa States ni different jo. Lakini ukienda jela place kama inaitwa Europe, hatutakuuliza hiyo cause it's not so obvious. But States it's like ile skit ya Boondocks, I think waga inaonyesha States more than ile we can do this the easy way or we can do it the hard Ah, zito.
Yeah. The hard way.
Hawa vile Beno pia anasema jo Kodiaga, cause pia nasikia wajaka jo wachekagi na rasa za watu huko Kodiaga.
Mwaf, hata prison za Kenya bado ni tu, I think decision ni yako mazee, unaweza chagua tu, ni venye wewe sasa ujui ni personal. Mi kuna vitu mbili siwezi fanya kwa hii dunia, afadhali nipoteze life yangu na nazijua. Sasa kuna vitu tu mimi nishaziweka kando, no matter what situation, haiwezekani.
Sawa, wewe jisifu tu vile iko different, but Anthony Mwaura ni atia
Ah, niko poa Mwafreeka, ni aje?
Europe kukoaje jo? Ama ni England ama ni, yeah, si ni England? Eh?
Ah, ni England ya.
Yeah, kukoaje?
Niko poa kabisa.
Yeah.
Yeah, so kuna hiyo story moja nimesikia hapo mkiongelea nikasema ikareflect na kitu nilipitia some times back about hiyo story ya kupigana.
Yeah.
So kuna hiyo msee nilikuwa nafanya job na like that was like 3 months ago ama 4 months ago.
Yeah.
And alikuwa one of those staff yenye anataka kupigana na kila mtu. Ile msee huwezi ambia afanye kitu.
Yeah.
Like anataka kubishana hata na watoto wadogo bado. I think alikuwa kama age mate yangu, but anataka kubishana pia na watoto wadogo job, hata wakubwa wake. And then ikakuwa tu hivyo, mimi nikatokanga the place nilikuwa nafanya job. So like I think it was on Saturday. Nikapigiwa simu nikaambiwa jamaa ako hosi. Kauliza ni nini, kumbe alipata stroke akiwa job.
Yeah.
And so kusikia kumbe hata hii ni mara ya tatu amepata stroke.
Yeah.
So imagine sasa hiyo story unasema ya kupigana, like msee kama huyo vile alikuwa anaudhi ase, imagine like ungemwamulia tu mgonge mbili tatu, unaona? Aende, ungejipata wapi?
Yeah, apatwe stroke adedi. Wewe ujipate uko jela.
Ingekuwa ni wewe na ni msee amekuwa na maissues kutoka kitambo. So at sometimes like hii story ya kupigana pigana na watu unaweza kuwa unafanya tu like unafanya ile ya itangaje like Ya kuprove point, but inaweza kucost a lot.
Prove a point. Yeah.
Na hakuna kitu still utakuwa umeprove.
Yeah. Najua like nini alafu I think like, vile nilikuwa nasema, I feel like it's a phase you also have to outgrow. Your phase ya ku prove your say point, like I'm not a coward, I'm not this, I'm not this. I feel like it's a phase you also have to outgrow. Like at some point lazima ikue mi sijali kile mnafikiria. Like mi siku hizi mucheka sana nikigo online on Facebook, apart from Facebook, hata ikikam to hata YouTube comments. Like YouTube comments, vile majuzi tumebonga juu ya femicide and nilienda kwa comment, alafu kuna msee iko like, "Mwafrika, you're talking like this because you're looking for sponsors, you're looking for the corporate." Niko like, "Buda, sponsors wetu nakuwaga ni watu wa kawaida, akina hao Evans Njogu wenyewe, unajua nini ndo masponsor, yeah? Hiyo ndo mnatumaga ndio inatusponsor. So the fact we still express ourselves, aikaagi pale like, hey, unajua vile Mr. Evans jo turushiaga super chat, wacha tusiseme kitu jitamuudhi, inakuwaga jo akiudhika jo iza jo kwake."
Yeah.
Yeah, unacheki, but umse kuna wase uchukuaga hivyo. Na so itabidi sasa, should I prove myself to you that hatutafuti corporate?
Acheki 'cause hizo comments za corporates unajua zimejaa. Like Iko Nini is looking for corporates, Iko Nini is looking for corporates. So nashindwa tunatafutaje corporates na now I think our first video kuhit 1,000, a million views on TikTok itakuwa ile video ya Rapcha akisema nani Ruto alipeleka stori za Jaba.
Was about the Jaba kwa watu wa Jaba.
Yeah. That does not get you corporates in Kenya.
Yeah.
Corporates wanakuwaga Kenya like you should not ever talk about politics. The fact we talk about politics na kuonyesha hatuko kwa hiyo line. But if you want to prove to us say what then the thing would be, sasa nitokee niko like fuck the corporates. Yeah, these corporate lesbians. Niko like wagani hawa? You not, we have nothing to prove. You should never, as an adult, as long as you know yourself, you should never feel like you need to prove anything to anyone, whether physically, verbally, or anything. But if approval ya watu ina mean so much to wewe, yeah, then itakuwa nini? Because wase hapa kwa comments jo muziona zinakuwaga mingi.